Is The Historic by Captain Ommy and it's powered by Image 36 Production.
Hapo zamani zamani za kale, baada ya Angel Harut na Marut kuleta uchawi katika mji wa Babylon na kisha baadaye kwa amri ya Mwenyezi Mungu kukichukua kitabu ambacho kilikuwa kimeletewa mwanadamu ili kujifunzia uchawi, basi naye shetani aliamua kuunda vitabu vyake vya uchawi ili roho ya uchawi iendelee na binadamu kuangamia. The Devil's Bible, The Book of Soiga, The Lesser Key of Solomon, The Book of Sacred Magic na The Red Dragon. Inasemekana kwamba ukisoma moja kati ya vitabu hivi basi utakuwa na nguvu za ajabu kuliko mwanadamu yoyote yule, lakini baada ya miaka kadhaa ni lazima utakufa. Vitabu hivi ni haramu kwa mwanadamu kuvisoma, ila Waswahili wanasema mtoto akililia wembe basi mpe. The Devil's Bible. Je, unaifahamu Biblia ya shetani maarufu kama The Devil's Bible? Ama wengine wanaiita Codex Gigas. Wengine pia wanaiita The Giant Book. The Devil's Bible, hichi ni kitabu kikubwa kuwahi kuandikwa duniani. The Devil's Bible kina ukubwa wa urefu wa sentimita 92, upana wa sentimita 22 na uzito wa kilogramu 75. Maandishi ya kitabu hichi yameandikwa kutokana na ngozi ya punda upatao 160 na kina jumla ya ukurasa 100 ama 320, ila kwa sasa kitabu hiki kina kurasa 310 na mpaka sasa kuna maswali mengi juu ya kurasa hizo 10 zilizopotea, huku ikiwa haijulikani ni nani ama ni kwa nini kurasa hizo 10 zikakatwa kwenye kitabu hicho cha The Devil's Bible. Kutokana na kumbukumbu za The Giant Book, kitabu hichi kiliandikwa na bwana mmoja aitwaye Herman the Recluse ambaye alikuwa ni monk. Monk huyu inasemekana kuwa alikuwa amevunja baadhi ya sheria zao za kimonk. Hivyo basi alihukumiwa kifo kibaya cha adhabu kali kiitwacho Waved Up Alive, yani kifo cha kuteswa na njaa hadi kufa. Yani unajengewa kichumba chako kidogo sana ambacho hakina upenyeo, kisha unaingia kwa kusimama mpaka utakapoikata roho. Ili monk huyu kuepuka adhabu hiyo, aliamua kutoa ahadi ya wakubwa zake na miungu ya kuwa atatengeneza kitabu kimoja kikubwa kwa usiku mmoja ambacho kitakuwa na hekima yote ya dunia hii na kitatukuzwa na mamonks wote milele na milele. Alipoanza kufanya hiyo kazi katikati ya usiku, alianza kuona kuwa hawezi kuandika kitabu hicho akamaliza kwa usiku mmoja kwa peke yake. Hivyo basi alihitaji msaada. Monk huyu alifanya maombi maalum, lakini haikuwa ni maombi ya Mungu, bali ilikuwa ni maombi kwa Lucifer ama shetani. Maombi hayo aliyofanya kwa shetani ilikuwa ni kumsaidia kwa kazi hiyo. Shetani alikubali na kumaliza kazi hiyo huku akitaka roho ya Haman kama shukran kwake, hivyo alikubali. Na kisha baadaye kitabu cha The Devil's Bible kiliandikwa na hapo kuanzia hapo kikaanza kutumika. The Book of Soiga. Hichi ni kitabu kuhusu uchawi kilichogundulika katika karne ya 16. The Book of Soiga ama kwa jina la kutisha The Book That Kills ndicho jina lake lingine. Alitokea bwana mmoja aliyekuwa na uwezo wa kuchambua na kutafsiri vitabu mbalimbali vya zamani vya kale. Jamaa huyu alikuwa anaitwa John Dee. Ndiye aliyekuwa mtu wa kwanza kabisa kukifahamu kitabu hichi cha The Book of Soiga, lakini baadaye alikuja kuuawa kwa kusumbuliwa na mizimu ya kitabu hicho cha The Book of Soiga. Niseme inatosha kwa leo.
Tupatane next Friday ni kumalizia vitabu hatari tano ambavyo vitabu hivyo ukivisoma wewe mwanadamu utakuwa na nguvu ambazo si za kawaida, lakini baada ya miaka 2 utafariki. Jina langu ni Captain Ommy. See you next Friday kumalizie awamu ya pili ya kitabu. Je, The Book of Soiga ni kitabu cha aina gani? Next Friday at 6 p.m. Usikose, na kumbuka mtayarisho simulizi hii ni mwanamfalme Captain Louis. See you Friday.